Huku mke wa gavana kaunti Isiolo Habiba Guyo akiendeleza kampeni ya kupima na kutibu ugonjwa wa saratani miongoni mwa wanawake hapa jimboni, Amina Abdi almaarufu Bibi Hasla amejitokeza kupongeza hatua hiyo.
Her Excellency our First Lady Mama Hassan ambaye ni Mrs. Kayo, Mrs. Abdi Guyo Habiba. Kwa ajili ya Habiba naye tangu mzee ashike usukani naye amekuwa kipao cha mbele kimaendeleo. Sisi especially mahali nimetoka ni slum ambaye inaitwa Bulabesa, the oldest ward in the whole county. Hii ndio kizazi cha ward yote Isiolo County. Her Excellency our First Lady alitambua hata maslahi ya slum, akatuletea cancer screening ambapo saa hii amezunguka na vile vile bado anazidi kuzunguka kaunti zote akijali maslahi ya kiafya ya wamama. First Lady alipoleta mambo ya cervical cancer alisema in case mtu akiwa amepatikana na hiyo ugonjwa atatibiwa free of charge, na hiyo inatoka kwa serikali ya Abdi Guyo Akakayole. Hongera our First Lady kwa ajili kusema ukweli, saa hii watu wamejiangalia na wengi wameweza kujipima kuliko ile, unajua hiyo ugonjwa inakuwa very expensive. Ni ugonjwa ambaye inakuja inamaliza familia, inamaliza, inatufanya tunafilisika na at the end of the day tunakufa. Mambo ya kwenda nje kutafuta sijui dawa ama kwenda kupimwa sijui wapi, yote imeisha na imeisha through serikali ya Akakayole, yani Her Excellency our First Lady, tunamshukuru na actually atapata thawabu kubwa hata zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili amejali maslahi ya wananchi, na sisi tumepimwa na wengi wetu ameangazia na amezunguka kaunti mzima.
Bibi Hasla ambaye pia ni mwanaharakati na mtetezi wa jamii anasema kaunti ya Isiolo imepiga hatua chini ya uongozi wa gavana Abdi Guyo.
Nachukua fursa hii kwanza nikizungumzia juu ya utendakazi mwema wa gavana wetu Gavana Abdi Guyo Aka Kayole. Mjuavyo vizuri sana tangu ugatuzi uanze, hii ni msimu wa tatu tangu tuanze ugatuzi, lakini hatujawahi kupata maendeleo kwa muda mfupi kama huu. Sisi tulikuwa tukiimba ati Vision 2030, kumbe kuna Vision 2023. Huyu serikali ambaye imejali maslahi ya mwananchi wa chini kama kina mimi ambaye leo najivunia. Ukweli lazima usemwe hata kama ikiwa ni chungu kama subiri. Gavana Guyo tangu ashike usukani, kusema ukweli yake mengi, concentration yake kubwa imekuwa ni maendeleo. Na maendeleo si maendeleo ya kusikiza, bali ni maendeleo ya kujionea. Watu wanasema kusikia haina umuhimu zaidi ya kuona. Tumeona na macho yetu, tumesikia na masikio yetu. Aliangazia the four big agenda. Kwanza kabisa, mnakumbuka akipata usukani alijali maslahi ya wamaskini, kwani kulikuwa na njaa na aka concentrate na mambo ya kututafutia chakula. Akahakikisha pembe zote za Isiolo County imepata chakula, yani tumepata shibe. Tulisahau mambo ya njaa. Ya pili, upande wa utendakazi ni mengi, hata hauwezi ukayafafanua yote ukayamaliza, lakini nikiguzia kwa ufupi, ameguzia kila pembe ya maendeleo hapa Isiolo County. Tukianzia upande wa maji, amejenga boreholes ambaye hata hatuwezi tukahesabu ni ngapi kutokea Isiolo County mzima, kutokea Isiolo South mpaka Isiolo North. Kiongozi ambaye ni mtetezi wa wanyonge, upande wa usalama amesimama kizingiti, akichunga boundary yetu na akitafuta usalama ya undani wetu. Upande wa hospitali ama idara ya afya, mnakumbuka alikuwa anaenda hospitali bila hata kusema kwamba anakuja kuangalia maslahi ya wagonjwa wetu. Vile vile dawa zimekuja kwa wingi. Ukiangalia empowerment, economic empowerment, Yeye ni hiyo ndio amechukua kipao cha mbele, ndio hata ulikuwa unaona alikuwa anafanya, anajali maslahi ya vijana wetu na wamama wenzetu, tukiinclude wamama wajane, wamama ambaye hawana mabwana. Yeye alizingatia zaidi kwa maendeleo. Huyu ni kiongozi ambaye habagui dini wala habagui ukabila. Very short time, kwa muda mfupi ambaye ni kitu kama mwezi 9 tangu achukue usukani, actually amefanya kazi zaidi hata ya wale regime ambaye zilizopita hapa kwetu. Mimi nikiwa mzaliwa wa Isiolo County, nikiwa mwanaharakati mkongwe, nikiwa supporter, nikiwa mobilizer wa chama tawala cha UDA, ninapongeza gavana wetu kwa kujali maslahi ya mwananchi, kuwa karibu na serikali tawala. Sasa hivi yeye ndio flag bearer wetu wa chama cha UDA Isiolo County.
Huku akiongeza kuwa
Handout ziliisha kwa kaburi la sahau. Sisi tulikuwa watu wa handout. Tukiitiwa handout ni kama mfupa, nini, umbu ambaye inaitiwa mfupa, unakimbilia ile mfupa unakiramba haraka. At the same time hiyo mfupa ikiisha, unakuja unakaa chini unaanza kulegea kwa ajili ya njaa. Hii si serikali ya handout, ni serikali ya utendakazi. Kwa hivyo nampongeza na namrudishia shukrani kwa utendakazi kama hiyo, kwa ajili handout imeisha. Kama si tungekuwa sisi bado tuko kwa handout, tungerudi nyuma kimaendeleo, tungekuwa nyuma.
So pia wananchi watarajie wasahau
Kwa hivyo sasa wananchi watarajie tu utendakazi, kazi ni mingi, maendeleo ni mingi, na kijana wetu ambaye ni gavana wetu, His Excellency the President of Isiolo County Abdi Guyo Akakayole ametuonyesha kweli yeye ni utendakazi uko. Kwa hivyo sisi mambo ya handout tusahau na tuyazike kwa kaburi la sahau.
Mwisho akielezea matarajio yake.
Kama mwanaharakati najivunia na nampongeza na nazidi kumwambia akumbuke wamama na vijana zetu, kizazi chetu cha mbele. Kwa ajili kusema ukweli, tangu gavana wetu ashike usukani, hata mihadarati imepungua. Vijana wetu wamekuwa mbele kujenga nchi. Ukiangalia wengi watu wako busy saa hii, amefanya hii town ikakuwa hata busy. Kwa hivyo namshukuru na namrudishia shukrani na kongole, na sisi tutafanya kazi na yeye. Support gavana wetu aweze kutuendelesha, na zaidi akumbuke wamama na vile vile vijana, aweke kipao cha mbele, kwa vile hata yeye ni kijana, he is a youth leader ambaye anajali maslahi ya youth, na vile vile bado azidi kujali maslahi ya vijana na wamama. Wana UDA, our flag bearer, the flag bearer of UDA Abdi Guyo Akakayole, sisi especially mimi kama activist wa UDA, mwanaharakati mkongwe, tuko tayari na tunafanya kazi na wewe na tutakupiga support hadi mwisho. Hakuna cha kusema mwisho, bali utaendelea kwa vile umeonyesha for 9 months tumeridhika na tunakuinuliwa mkono. Kongole.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.